Kwenye kinywa. Nataka jambo hili liumbike kwako, uone kwamba kinywa chako sio cha kawaida. Kuna maarifa mengi Bwana atayaachilia, utaona siri za ajabu kwenye hili eneo. Kuna wengine kwenye vinywa vyenu mashetani waliwaroga. Kuna wengine kwenye vinywa vyenu mashetani walipaka vitu vya ajabu. That's why tunapoongea, tunapokwenda kwenye malango mengine, unaonekana kidudu tu, unaonekana mdudu. Lakini baada ya mafundisho haya nikwambie, utaiona siri ya ajabu kwenye neno, kwenye maneno, kwenye matamshi yatakayokuwa yanatoka kwenye kinywa chako. Angalia eneo hili jingine tena, kitabu kile cha Hesabu sura ya 23 na ule mstari wa 5. Hesabu sura ile ya 23 ule mstari wa 5. Hesabu 23 na ule mstari wa 5.
Bwana akatia neno katika kinywa chake. Bwana
Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaam. Ishi hapo hapo kwanza. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaam. Hili lilikuwa ni eneo ambalo Balaam alikuwa anatakiwa aende akaape kule kwenye madhabahu ambako walimtaka aende akaape. Sema amina. Akatamke matamko fulani. Sema amina. Sema amina. Kabla hajaenda, kwa sababu Bwana alikuwa na ajenda naye. Maandiko yanasema eneo nyeti sana hapo. Bwana akatia neno katika kinywa cha Balaam ili Balaam aende akaifanye kazi ya Mungu. Bwana akatia neno. Watch out. Ili eneo uwe makini sana. Usiruhusu kinywa chako kikatende au kikaongee jambo lolote linalomhusu Mungu kabla Bwana hajatia neno kwenye kinywa chako. Naposema jambo linalomhusu Mungu ni katika context ipi? Hata kama unaenda kuomba kazi, katika mizania ile ya masomo ambayo nimekufundisha mengi, utaelewa pia hata kazi. Si unajua kazi ukiipata sio ya kwako. Masomo yale ya nyuma tumejifunza vizuri, sema amina. Yaani Mungu anapokupa kazi, kazi sio ya kwako. Mungu anapokupa kazi, kazi ni ya kwake, ili wewe tu ikusaidie kwenye kutekeleza majukumu ya ubalozi. Listen. Mungu alipotuita, alipotuleta huku duniani, huku tumekuja kama kutekeleza shughuli zake za kiubalozi. Hakuna taifa lolote ambalo litamtuma balozi aende kwenye taifa fulani kama hawajampa capital, hawajampa budget. Lazima wampe budget ili aende akafanye hiyo kazi ya kiubalozi kwenye hilo taifa kiwepesi. Sema amina. Mungu naye anajua kuna mambo unatakiwa uyafanye. Sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Sisi ni mabalozi. Sema amina. Sema amina. Kama sisi ni mabalozi, kuna vitu ambavyo Mungu ametupa kama viwezesho vya kutekeleza shughuli zetu za kibalozi ziwe nyepesi. Mungu alipoona natakiwa nifanye shughuli ya kiubalozi kwenye taifa hili na kuwahudumia watu wa aina fulani, aliona si vyema nikaanza kuwahudumia nikiwa shule sina. Mungu akanitaka nipate shule. Kwa shule hii sio ya kwangu, shule hii ni ili inisaidie kurahisisha kazi za kibalozi. Sema amina. Bwana akikubarikia amekupa pesa, ni ili shughuli zake za kiubalozi ziwe nyepesi unapozifanya hapa duniani. Wengine hawaelewi. Katika Waefeso 2 mstari wa 10 maandiko yanasema maana tu kazi yake. Yaani wewe ni kazi ya Mungu. Anasema tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende yale ambayo Mungu aliyatengeneza tangia awali tuyatende. Kwa kumbe haukujileta tu duniani ujifanyie ya kwako. Kwa mtumishi, nikipata pesa nisile, unakula kwa sababu kula kulitunza hilo hekalu nalo ni jambo la muhimu. Sema amina. Maana shughuli za kiroho haziwezi zikatekelezwa vizuri kama hilo pia hekalu limeharibiwa. Shughuli za kiroho haziwezi zikatekelezwa kama pia unakaa eneo ambalo linaruhusu magonjwa wewe ya kirahisi rahisi ya kupata. Kwa kuwa na mji mzuri, ili hekalu ambalo Bwana anaweka kitu ndani yake, mazingira yawe vizuri, sio shida. Lakini anataka kwamba katika yote hayo yanapotendeka umuone Mungu ndio Bwana, umuone Mungu ndio miliki katika yote hayo. Sema amina. Maandiko yanasema Bwana akatia neno kwa Balaam, Bwana akaweka neno, Bwana akaweka neno. Usiende kwenye lango lolote lile, iwe ni lango la kazi, iwe ni lango la ajira, iwe ni lango lolote, usiende pasipo Bwana kuweka neno ndani yako.
Utakaribisha wageni, wateja hawatakuelewa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana hajaweka neno ndani yako. Utakaribisha, watakuwa wanakuona wengine sijui unachoongea. Kwa nini? Kwa sababu Bwana hajaweka neno ndani yako. Bwana akiweka neno ndani yako, very wonderful, very amazing. Bwana akiweka neno ndani yako, utakapoyaendea malango yoyote yale, pale ambapo Bwana ameweka neno ndani yake, kuna matokeo makubwa yasiyo na kifani. Wengine hawajanielewa, nitarudia eneo hili utanielewa vizuri. Bwana alipoweka neno ndani yangu, akaniambia, mwanangu, ni majira ya wewe kupata kazi. Unakumbuka nalikuambia utakapomaliza chuo kikuu baada ya miezi michache utakwenda kupata ajira. Nikamwambia ndiyo Bwana, uliniambia. Akasema haya ndiyo majira ya mimi kwenda kuinua, kwenda kukupa kazi. Nikamuuliza Mungu, unaenda kunipa kazi sehemu ipi? Akanionyesha sehemu fulani ndipo ambapo nitakwenda kukupa kazi. Nikamwambia okay, itakuweje? Akasema nenda kamwambie maneno haya. Nalipoenda kwa yule aliyekuwa kiongozi kwenye hiyo taasisi, nikamwambia Bwana amenituma, amenitaka nije mahali hapa ili unipe kazi. Sema amina. Sio maneno mepesi ambayo yanaweza yakatamkwa na kila mtu, nawe pia usije ukaniga, lakini kama utasikiliza mpaka mwisho yaige, maana nakufundisha ili uige. Lakini kuna procedure, kuna vitu vya kuzingatia ili andiko na wewe kwako lifanyike neno. Huyo neno akavaa mwili, nasi tukauona utukufu, tukayaona madhihirisho. Maana yake hili neno ambalo nalisikia, kama utafuata procedure zote utayaona madhihirisho. Huyo neno atakaa kwenu, nasi tutauona utukufu. Utukufu ni madhihirisho ya nje, mambo ya nje. Huyo Yesu unayesema mzuri, acha kutuambia Yesu mzuri wakati hatuoni mambo ya nje. Acha kumsifia Yesu ni mzuri wakati hatuoni mambo ya nje. Losokotoria pekataya. Listen, Yesu hataki tu tumpende kwa moyo, tumsifie kwa moyo, halafu hakuna chochote ambacho yamkini amewahi kukidhihirisha nje. Hapana. Na ndio maana alipowatuma wanafunzi wake waende wakahubiri Injili, maandiko yanasema walipoenda wale wanafunzi wake kwenye kuhubiri Injili, maandiko yanasema ishara na ajabu vikafuatana pamoja na hao wanafunzi, ili kulithibitisha neno lake ya kwamba hawa watu nimewatuma, they are not alone. Serabakata. Hilo ni jambo la muhimu. Unapoenda mahala popote pale, usiende kama aibija Yesu. Nenda mpaka wakati ule ambao Bwana ameweka neno ndani yako. Bwana akiweka neno ndani yako, ishara na miujiza zitafuatana pamoja na wewe kulikamilisha. Sema amen. Sema amina. Nalienda kwa yule kiongozi wangu, nikamwambia Bwana amenitaka niweko mahali hapa kufanya kazi, kwa sababu maneno niliyoyaongea hayakuwa ya kawaida. Ikabidi kwanza ashangae, akaangalia juu, akashuka chini, akanitazama, akaona mtu mwenyewe ni mwembamba, ni kama vile anajaa kwenye mkono, lakini ndani yake kuna hekima ya Mungu isiyo ya kawaida. Akaniambia, akasema okay, kesho utakuja, nitatengeneza mazingira viongozi wangu wakufanyie interview. Kesho yake nikaenda kwa wale viongozi ambao nilipewa niende, nikaenda nikafanyiwa interview. Nilipofanyiwa interview, wale viongozi wakasema ni kweli interview umefanya vizuri, ila ajira au kazi nafasi haipo. Okay. Nikarudi tena kwa yule bosi, wale ndugu wamenifanyia interview, wamesema nafasi haipo. Listen, katika hatua zote Bwana alianza kuweka neno ndani yangu. Nikamwambia wamesema eti ajira hazipo, kwa sababu neno lilipokuwa linatoka lilikuwa linatoka na sauti ambayo maandiko yanasema nchi iliyeyuka. Ghafla mamlaka yule ndugu yanayeyuka, mamlaka ya Yesu inasimama. Ngoja nikwambie, taendelea vizuri hapo. Biblia unapoisoma usiisome kama kibwagizo. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Wengi tumefundishana ni kama vile yani Yesu atakuja, akija sasa Yesu akiwa anaongea ndio eti kila ulimi utapigwa. Yani haya maneno watu Hawayachukui kwamba ndo yao. Wanapokwenda kwenye mamlaka mbalimbali ndo kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kuwa Yesu ni Bwana. Anaposema na kila ulimi utakiri kuwa Yesu ni Bwana, maana yake utaenda kwenye taasisi, utaenda kwenye malango mbalimbali, yale malango yatakiri kwamba wewe ndo mmiliki kwenye hayo malango. Maana yake wewe ndo muamuzi, wewe ndo mfalme. Anaposema hivi, unajua wengine hata hapa hamjaelewa bado. Yesu anasema hivi, kila ulimi utakiri. Okay. Mwingine anasema hilo andiko mtumishi halipo. Ni kitabu cha Wafilipi sura ile ya pili kuanzia mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 11. Maana mwingine anasema hilo andiko halipo. Najua tunaongea na wengine walio mbali. Hebu soma hapo niendelee vizuri. Tusirukeruke haya maeneo, yatatusaidia. Tusirukeruke haya maeneo, yatatusaidia. Nisomee vizuri hilo andiko, twende.
Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu,
Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, Naam mauti ya msalaba.
alijinyenyekeza, akawa mtii, hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena, Mungu alimwadhimisha mno,
Kwa hiyo tena Bwana akamwadhimisha mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
akamkirimia lile jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
ili kwa jina la Yesu, kila goti lipigwe, na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Baba wa Mungu Baba.
na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani ndiyo, Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amen. Sema amina. Tukiishia hapa mwingine pia ataelewa, ataona bado ni kama vile hapajajaa. Twende kitabu cha Waefeso na kusomea maandiko ili nikurahisishie kwenye kuelewa. Maana mpaka hapo unaweza kusema mbona pana utata hapa, mbona kama ni Yesu alikuwa anajizungumzia mwenyewe. Nataka uelewe, ufike point ujue sio Yesu alikuwa anajizungumzia mwenyewe. Yesu alikuwa anayaongea haya kwa ajili ya kanisa. Twende Waefeso sura ile ya kwanza. Tuanze mstari hata kuanzia ule wa 18 na kuendelea. Utashuka mpaka kuna sehemu anasema yote haya ni kwa ajili ya kanisa. Twende.
Macho ya mioyo yenu,
Macho ya mioyo yenu,
mjue tumaini la mwito wake,
mjue tumaini la mwito wake,
jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake, katika watakatifu, jinsi ulivyo, na ubora wa
ndiyo, ndiyo, Yaani hapa anazungumza wewe mtakatifu, jinsi utajiri wa Kristo ndani yako ulivyo. Ndiye anasema macho ya watu yatiwe nuru. Sasa haya sio macho ya nje kama nilivyozungumza. Kuna mtu wa ndani ambaye ana macho, ana mikono, ana masikio, sema amina, ana kinywa. Yuko mtu wa ndani. Macho ya mioyo yenu ya ndani hayo yatiwe nuru, maana haya ya nje yanaona. Twende, japo nuru ni tofauti na mwanga. Twende.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake, ndani yetu, tumaini jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake, aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu,
Ndiyo, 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 ndiyo,
akamweka mkono wake wa kuume, katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote,
ndiyo, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani wote, na katika kila jina litajwalo, ndiyo,
na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwengu huu tu, bali katika ulimwengu ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Vyote hivyo akavitia chini ya miguu yake. Yaani hizo sifa zote akavitia chini ya miguu yake.
Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote.
Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote.
Kwa ajili ya kanisa.
Mungu akamweka Yesu awe kichwa kwa ajili ya vitu vyote. Kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya kanisa.
Kwa ajili ya kanisa
ambalo ndilo mwili wake.
Ambalo ndio mwili wake.
Ukamilifu wake.
Ukamilifu wake.
Anayekamilika kwa vyote.
Anayekamilika kwa vyote.
Katika vyote.
Katika vyote. Sema amina. Kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso ni kitabu ambacho kimejitahidi kwa namna moja au nyingine kwa kiasi kikubwa kuonesha mamlaka ya muamini. Narudia tena. Kitabu cha Waefeso, kama unataka uanze kuexercise nguvu ya Mungu, kitabu cha Waefeso ni kitabu ambacho kimejitahidi kwa kiwango kikubwa kuonesha mamlaka iliyo ndani ya muamini. Paulo alifunuliwa hiki kitabu kukiandika ili kuonesha mamlaka iliyo ndani ya muamini ambayo imetokana na kazi Ya Kristo ya msalaba. Sema amina, amina. Sema amina, amina. Sasa turudi kwenye ile wa Filipi, anasema kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kuwa Kristo ni nani? Ni Bwana. Sasa usichalaze hapo. Maana ya Kristo ni Bwana, maana yake Kristo ni mmiliki. Kristo ni mtawala. Ukienda sehemu, unapoongea pale ambapo Bwana ameweka neno ndani yako, Mungu anataka unapoongea ijulikane kwamba yeye ni mtawala hata hapo unapoongelea. Wengine hawajanielewa. Sio tu kwamba wewe ni mtawala kwenye nyumba yako. Mungu anapokupa neema kwenda kwenye malango fulani, yawe ni malango ya ajira, yawe ni malango ya kazi, eneo unalofanyia kazi, utakapoenda kutamka maneno juu ya ile ardhi, unapoyatamka yale maneno, Mungu anataka ufahamu wako ufunguliwe kwamba unapoyatamka yale maneno, maana yake kila uchawi, kila uganga ukiri na kila sauti zingine zilizo kinyume na Kristo zikiri nazo ya kwamba wewe ambaye umembeba Kristo ndio mtawala mahali hapo kwa niaba ya Kristo. Repo sakata. Haya yanayoongelewa hapa, Yesu alitaka yawe ni sehemu kwenye maisha yetu. Hilo goti kupigwa ni wewe utakapotumia neno la Kristo, utakapokwenda mahali hilo goti lipigwe na watu wamwamini Kristo kupitia wewe. Mchokozi ambaye ataanza kuyafanya hayo maandiko yawe hai ni wewe. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, narudia tena. Sema amina. Sema amina. Atakaye husika kuyafanya hayo maandiko, kuyafanya hayo mafundisho yawe hai ni wewe. Atakayeyafanya hayo mafundisho yawe hai ni wewe. Niendelee, utakuwa umenielewa vizuri kwenye hilo eneo. Kwa nikaenda kwenye lile eneo, nikamwambia wamenifanyia interview lakini wamesema ajira haipo. Kwa sababu ya mamlaka ya Mungu iliyokuwa ndani yangu. Akaniambia, nani aliyewaambia ajira haipo? Mimi nimewapa kazi, nimewaambia wakakufanyia interview, wao wanakuambia wewe ajira haipo. Mbona mimi hawajaniambia? Kwa ikawa kesi nyingine tena. Ghafla akaniambia kesho njoo kazi. Kwa nikaanza kufanya kazi, lakini kuna watu walionifanyia interview wamesema ajira haipo. Na ngoja nikwambie, sio kwamba nafasi ya mimi kuwepo kwenye lile eneo ilikuwepo, nafasi haikuwepo. Listen, wakati mwingine sisi wacha Mungu tunapotembea na Mungu katika vipengele vyote, kuna mahali Mungu atakufanyia nafasi pasipo na nafasi. Listen, sio nyakati zote uende ukaombe kazi kwenye eneo ambalo lina nafasi. Kuna nyakati zingine Mungu atakupeleka eneo ambalo halina nafasi, Bwana atakufanyia nafasi. Kwa sababu kuna maandiko ambayo tutamwambia wewe, si unaliangaliaga neno lako ili upate kulitimiliza. Wapi Biblia inatuambia nafasi ya Yusufu ilikuwepo? Wapi Biblia inatuambia nafasi za kina Daniel zilikuwepo? Zote hizo nafasi hazikuwepo, lakini kwa sababu ya ile roho ya uchaji wa kimungu, mahali ambapo palikuwa pana nafasi, Bwana akawatengenezea nafasi. That's why let's say, yamkini naongea na mwanafunzi ambaye unasoma, na yamkini kwenye jamii watu wakasema degree au course unaosomea haina ajira. Ajira zake zinasumbua. Ajira zake zinasumbua. Unachotakiwa cha kwanza ukijua ni hiki: nani aliyekupa kuanza kusoma hiyo course? Kama Mungu ndiye aliyekupa, aliyekuanzishia huo mwanzo wa kuanza kusoma hiyo course, worry not, usihofu kwa habari ya ajira. Wengine watazungumza ajira hazipo, ila wewe usiseme ajira hazipo. Ndio maana Biblia inazungumza vitu vingi vya msingi sana. Unapoanza kitu kingine chochote kile. Sasa shida watu wengi huwa wanamtafutaga Mungu mwishoni, wanashindwa kuanza na Mungu mwanzo. That's why lile somo ambalo tumejifunza Jumapili na katikati ya wiki, wewe ambaye haukuwepo kalifuatilie tena. Sema amina. Mungu anapotangaza mwanzo tangia mwisho, anaotangaza mwisho tangia mwanzo, mambo yasiyotendeka bado. Tafuta sana katika chochote unachotaka ukianzisha, Mungu awe mwanzilishi. Maana anasema hivi, kilichozaliwa na Mungu, kwa maana pia kilichoanzishwa na Mungu kina ushinda ulimwengu. Anapozungumza ulimwengu anamaanisha shida, matatizo.
Wachawi, waganga watakapoanza kushindana na hicho kitu, kitakuwa na nguvu, kwa sababu sio wewe ulikianzisha, Mungu ndiye alikianzisha. Kwa kama ulianza kusoma shule katika mwaka wako wa kwanza, ulianza form 4 yako na unajua form 4 yako aliyeanzisha ni Mungu, kwa nini uendelee kuhofu kwa habari ya ajira? Una uhakika aliyekupeleka shule alikuwa ni Mungu, na unajua kabisa ulipokuwa unaenda kwenye mitihani, si ulimuomba Bwana, na Bwana una uhakika kabisa ndiye aliyekutetea. Yaani kuna wengine tumepiganiwa na Bwana. Kwa heshima yako naomba unisaidie, hata kama nina shida, ila naomba kwa heshima yako. Kuna watu wananitazama, kanisa linanitazama, kwa heshima yako naomba unisaidie, kwa heshima yako nisaidie, na mimi niende chuo kikuu nikasome degree kwa heshima yako. Kwa uwezo wangu yamkini sina qualification, lakini naomba sasa Bwana, hapa sasa acha maisha yangu, nataka wewe. Sasa umeenda kwa mazingira kama hayo chuo kikuu, umesoma, ulimwambia Mungu kwa heshima yako, kwa nini uanze kudoubt kwa habari ya ajira? Kama safari yoyote, kama mwanzo wowote, Mungu ndiye aliyeuanzisha huo mwanzo. Hauna haja ya kuanza kugombana na kauli za watu na maneno ya watu, eti hii ajira, hii kozi, hii bachelor haina ajira. Haina ajira kwao, sio kwako. Narudia tena, haina ajira kwao, sio kwako. Wengine hawapatagi ajira, ila mimi nitapata ajira. Hazipo, Bwana atanifanyia nafasi. Sikiliza, imani ni kitu kimoja cha ajabu sana. Imani ni kama vile kitu ambacho kinaleta njaa fulani ya kutaka tendo fulani litokee. Narudia tena, imani ni kama kitu fulani ambacho kinaleta njaa ya kutaka tendo fulani au kitu fulani kitokee. Utakapokuwa na neno ambalo umelisikia, maana imani huja kwa kusikia. Utakapokuwa na neno fulani ambalo umelisikia, ukawa unaliimba ya kwamba mimi mambo yangu hayategemei mazingira, mimi mambo yangu hayategemei sijui ajira ipo, wateja hawapo. Hapana, tupo watu ambao tunapiganiwa na Bwana. Jitahidi sana nyakati nyingi yaone maisha yako, kufanikiwa kwako ni kwa sababu unapiganiwa na Bwana. Ila kama unajipigania mwenyewe, pambana. Maana sio kamlazimisha mtu mwingine. Yeye anajiona ana akili bwana, analinga, mimi na GPA yangu ya 4, nimesoma degree yangu nzuri, hii ina ajira. Achana nao hao. Achana nao hao. Achana nao hao. Wewe sema tu, tupo wengine tunaopiganiwa na Bwana, tupo wengine tunaotetewa na Bwana. Hivyo tu. Nimetoka ukoo wangu ni wa kimaskini, sawa. Waliopita ndio maskini na sio mimi. Mimi ni miongoni mwa wale wateule wachache tunaotetewa na kupiganiwa na Bwana. Hii kozi haina ajira kabisa. Sawa, haina ajira, ila mimi siko kwa wale ambao wamesoma kozi zisizo na ajira. Haijalishi na ya kwangu mnasema hivyo, ila mimi siko kwenye hilo fungu la wingi wa watu ambao hawana ajira. Mimi niko kwenye fungu la wale wateule. Je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Na mimi niko kwenye hilo fungu, fungu la wachache, wakina Yusufu, wakina Danieli waliopiganiwa na Bwana. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa sababu ndani yangu lilikuweko neno. Nilipokuwa naongea na ule mtu, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Kwa alipoingia kwenye taasisi, taasisi ilinyamaza kwa sababu Yesu ndiye aliyekuwa anatawala. Kwa hiyo ilibidi wafalme wote waanze kuniamkia kwa sababu Yesu ndiye aliyekuwa anatawala. Kwa kila kitu ilibidi kinikubalie. Haya mambo yamekuja kwako ili na wewe utoboe. Kuna mahali ulipokuwa umekwama, Bwana anakupa neema ya kutoboa sasa. Anakupa neema ya kutoboa wakati huu. Anakupa neema ya kufanikiwa wakati huu. Bwana akaweka neno ndani ya nani? Ndani ya Balaam. Bwana akaweka neno ndani ya Balaam. Sema Bwana akaweka neno ndani ya Balaam. Sasa sifa za hilo neno ambalo Bwana aliweka ndani kwenye kinywa cha Balaam, sifa za hilo neno lipoje? Kwa sababu usije ukawa unatamba unasema Bwana ameweka neno ndani yangu, halafu hujui sifa za hilo neno, sifa zake zizi zilipoje? Utashindwa kutumia. Eneo moja tulienda tulinunuaga keyboard. Nyakati zile ndio kinatoka toka. Kumbe kile keyboard kina flash kina nini. Tukawa tunakipiga bwana.
Kila kinatotoa tu milio milio tu ya kawaida. Akaja Mkongo kwenye lile eneo. Mkongo alitoka Kongo huko. Alianza kupiga keyboard. Tukaanza kujiuliza, hii midundo anaitoa wapi? Baadaye wakamuuliza, mbona iko humu ndani? Humu ndani. Mbona sisi hatujai kupiga? Anapiga sebene fulani. Yaani keyboard kina mpaka unajikuta hata kama ulikuwa hautaki kuzama tu roho, unajikuta tu unainuka tu kumsifu tu Bwana. Keyboard kinapigwa isivyo kawaida. Waliokuwa wanaanza kukitumia walikuwa wanatumia keyboard, ila hawakujua nguvu, mamlaka iliyo ndani ya hicho keyboard. Kwa wakawa wanakitumia vile vile tu, na ndio maana wakawa wanapata matokeo yale yale tu. Kuna mahali umeenda ulipata matokeo yale yale kwa sababu haukujua mamlaka iliyo ndani yako. But this time, wakati huu Mungu anaifunua hii mamlaka ili ukienda kwenye yale malango ukipiga, hata ambao walikuwa wanagoma kucheza watacheza. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sio unakaa kwenye biashara unatoa tu macho, ni kwa sababu yamkini na wewe una keyboard ambacho hujui vitu vilivyo ndani ya hicho keyboard. But this time, wakati huu, sema amen, utapiga hicho keyboard, watu ambao walikuwa hawajawahi kuusikia huo mlio watausikia. Sema amina. Sema amina. Jaribokoza taramaka seketeria makata zorobose ya manda. Sasa sifa za hilo neno la Bwana, hilo neno ambalo Bwana alitia ndani ya nani? Alilotia ndani ya Balaam, lilikuwa na sifa gani? Na hilo neno ambalo muda mwingine hata Mungu naye huwa analitia ndani mwako, huwa lina sifa gani ili uweze kulitumia sawa sawa na ukubwa lilionao? Lina sifa gani? Angalia kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa 12. Sifa za neno. Bwana akaweka neno ndani ya Balaam. Bwana akatia neno ndani ya kinywa cha Balaam. Balaam akaondoka akaenda kufanya maapizo kule. Okay, kwa nini matokeo yale yalitokea? Ni kwa sababu sifa za lile neno lililokuwa ndani ya Balaam, ambalo na sisi tunataka Bwana aweke neno kwenye vinywa vyetu mchana huu wa leo. Tunataka na sisi Bwana aweke neno Jumapili ya leo kwenye vinywa vyetu, ili matokeo ya Balaam yawe ya kwetu. Sema amina. Sema amina. Ili yale matokeo ambayo Biblia inasema kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu ni Bwana, yawe sehemu ya matokeo yetu. Lazima tujue sifa za hilo neno. Twende. Biblia inasema hilo neno ambalo Bwana aliweka ndani ya kinywa cha Balaam, sifa ya kwanza. Twende.
Maana neno la Mungu li hai.
Maana neno la Mungu, maana neno la Bwana alilotia kwenye kinywa cha Balaam. Twende.
Maana neno la Mungu li tena lina nguvu.
Maana neno la Mungu Twende taratibu.
Maana neno la Mungu li hai.
Tulia kwanza. Kaa sasa. Kaa. Hatulipui. Tunaweza tukasoma hata wiki nzima hapo hapo. Anaanza kuzungumza. Bwana akatia neno kwenye kinywa cha Balaam. Sifa za hilo neno ambalo Bwana alitia kwenye kinywa cha Balaam. Sifa ya kwanza, maana neno la Mungu li hai. Hapo sasa. Maana neno la Mungu li hai. Hapo sasa. Maana neno la Mungu li hai. Sasa Biblia ukiwa unaisoma katika mazingira ya utamu, ndio hata unapolitumia utakuwa una enjoy. Yaani unaweza kuwa unaruka sarakasi ila unasoma neno. Maana neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Li hai. Kama li hai, maana yake kila wakati hilo neno ambalo li hai linapoachiliwa mahali penye ufu, linaondoa ufu, linaweka uhai. Sio kama mnanielewa. Maana neno la Mungu li hai. Kumbe kama ni hai na Bwana ameweka ndani kwenye kinywa chako, utakapolipeleka sehemu, utakapoliongea kwenye ardhi, ardhi iliyokuwa na ufu itapokea uhai. Maana neno lake li hai. Hilo neno ambalo Bwana ameweka kwenye kinywa cha huyo mtu, atakapoliachia mahali penye ufu patapokea uhai, mahali penye uharibifu patapokea uzima, mahali penye kushindwa patapokea ushindi. Kwa nini? Kwa sababu neno ambalo Bwana ameweka kwenye kinywa chako li hai. Sasa Mungu anafanya kazi hivi. Yaani kama wewe hujui, unaenda sehemu unahubiri hubiri. Unajua kuna watu anaweza kaenda sehemu anahubiri hubiri, anaongea ongea habari za Yesu.
Marufuku kuongeongea habari za Yesu ovyo ovyo. Maana yule mwingine wa Arusha, nilipoenda Arusha mjini nikamkuta anaongeongea habari za Yesu ovyo ovyo, nilimnyang'anya mic. Wengine tuna ndoa changa ziko kwenye honeymoon na Yesu. Kwa tukikuta mtu anamchezea mme wetu tunafanya vurugu. Usiruhusu kinywa chako unapotaka uwe mtu wa kuexercise power ya Mungu, usiruhusu kinywa chako kikawa kinaongea ovyo ovyo. Lazima unapoongea uwe una uhakika maneno unayoyatoa wewe, maneno unayoyatoa wewe yana sifa zipi. Ukijua ya kwamba maneno unayoyatoa yana sifa mojawapo, kwanza yako hai, sio ufu, hayajafa, yapo hai. Sasa hayo maneno unaweza ukayarepresent whether katika njia ya kuongea, lakini muda mwingine maneno hayo yanayotoka kwenye kinywa, hasa kinywa kile cha ndani, unaweza pia ukaya represent kwa maandishi au kwa njia zingine mbalimbali. Kwa kama ni andiko lako, yamkini wewe ni unaandika proposal au project sehemu unaipeleka na unataka Mungu akusaidie. Kama anasema neno la Mungu li hai, unapoandika proposal yako, unaandika project yako, unaituma sehemu ili ikapate favor ya kupendelewa na Mungu. Kwa hata kile unachokiandika ni neno, maana limetoka kwenye kinywa cha ndani. That's why pale mwanzo sikutaka ushindwe kupaelewa kwamba tunapozungumza kinywa ni kisemeo, na hicho kisemeo kipo kisemeo cha ndani na kipo kisemeo cha nje. Ukimwona mtu anaandika, anaandika maneno yanayotoka kwenye kinywa cha ndani, ndio anayeandika. Kwa hata andiko lako lolote unapoliandika, hilo andiko lifungamanishe na maarifa haya ninayokuambia. Kwa utashangaa kuna watu unawapelekea barua yako, ile barua haiwi barua ufu. Kuna nyaraka na makaratasi mengine yanakuwa kama makaratasi yaliyokufa, lakini karatasi lako halitakuwa karatasi lililokufa, litakuwa hai. Maana yake hata kama ni mtu ameliweka kwenye drawer atalitoa. Kitu kilicho hai huwezi kukifungia, maana kinataka kipumue. Sema amina. Neno la Mungu, maandiko anasema lina pumzi. Umewahi kusoma andiko hilo? Anasema lina pumzi. Kama lina pumzi na maandishi na maandiko unapoyaachilia somewhere, sehemu yoyote, nao yana pumzi, yana uhai. Kwa hauwezi ukayaficha. Unanielewa wewe? Huwezi kuyaficha. Kwa ni mtu amekaa na barua yako ya kazi, hawezi kuificha. Inadai kupumua, inadai kupumua, inadai kupumua, inadai kupumua. Bosi hataki kukupa ajira, atakupa, maana repo kotuli hapa. Inadai kupumua, maandiko yanadai kupumua, yanadai kupumua, yanadai kupumua. Lazetaranakata, yanadai kupumua, maana neno la Mungu li hai, li hai, li hai. Linapoachiliwa penye ufu, ufu unaondoka. Linapoachiliwa kwenye magonjwa, magonjwa yanaondoka. Linaachilia uzima. Linapoondolewa, linapoachiliwa mahali ambapo umekataliwa, oh, hiyo roho ya kukataliwa inaondoka. Maana hiyo sio roho iliyo hai, ni roho iliyokufa, ni roho ya uharibifu. Linapoachiliwa, oh, linafanya vita. Linapoachiliwa, oh, linaachilia uhai wa kiungu, maana sisi ni kazi ya Bwana. Oh, wow. Anasema Emmanuel, yani Mungu pamoja na mwanadamu. Sema amina, sema amina. Yani mimi na Jesus ni mapacha, mbali tu na kwamba ni mme wangu, lakini ni mapacha, maana nimetokana na Kristo. Kwa neno lake ninapoliachilia zamu yoyote ile, lazima linitetee, lazima liachilie uhai. Sema amina. Sema amina. Sema mahali popote ambapo kulikuwa kuna ufu kwenye maisha yangu, kwa neno hili ambalo ni hai, ufu toeka, ufu toeka, ufu toeka, ufu toeka, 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 toeka. Oh, sarabakata. Yule ambaye anasema toeka kwa kumaanisha ndo vitu vinatoweka hivi. Unasema toeka kwa kumaanisha ndio unatoweka hivyo. Point hiyo ya kwanza, sifa hilo neno, anasema ri hai. Yesu anaongea kwa maneno haya katika kitabu kile cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63.
Yohana 6 mstari wa 63. Yohana 6 mstari wa 63. Twende upesi.
Itiaye uzima mwili.
Roho ndio, soma vizuri.
Roho ndiyo itiayo uzima.
Roho ndiyo itiayo uzima.
Mwili haufai kitu.
Mwili haufai kitu.
Maneno hayo niliyowaambia.
Maneno hayo niliyowaambia, aliyotoka kuwaambia waliokuwa wanamsikiliza, ambayo pia na wewe unayasikiliza mahala popote unaponisikiliza. Haya maneno ni roho
tena ni uzima.
Tena ni uzima. Unapoyasikia, kama kuna roho ambazo hazitokani na Mungu, hizo roho zinakufa na kukimbia. Unasikiliza kutokea eneo lolote lile, unasikiliza kutoa mkoa wote ule, unasikiliza kutoka taifa lolote lile, unapoisikia hii sauti inaachilia uzima ndani yako. Yamkini mwingine ulikuwa kwenye hali ya hofu, unasikia hofu, unaenda kulala usiku unasikia hofu ndani yako. Hawezi kukaa peke yako kwenye hicho chumba, unataka mpaka mlale wawili. Hizo ni roho za kipepo, ni roho za kichawi. Haya maneno unapoyasikia, hiyo roho inakimbia. Haikimbii tu ndani yako, inakimbia mpaka kwenye chumba. Kuna roho zingine unasikia hofu, niache hii biashara nikimbie. Hiyo ni roho za kipepo. Unapoyasikia maneno haya, hizo roho zinapigwa. Hizo roho zinapigwa. Yesu alipokuwa anawaambia, akafika tamati akasema, haya niliyokwisha kuwaambia, hayo maneno yangu mimi ni roho tena ni uzima. Maana yake ni roho kwa maana yanashindana na kila aina ya roho. Lakini pia maana nyingine ya pili ni roho kwa maana ya kwamba mnapoyasikia kuna roho za kiungu zinaingia ndani yenu. Kama ni zile roho saba zinaingia ndani yenu. Maana yake roho ya hekima, kuna mahali ulikuwa unatafuta suluhu juu ya jambo fulani, roho ya hekima inaingia ndani yako. Mungu analeta majibu mahali ambapo palikuwa pana majibu. Kuna vitu fulani ulikuwa unajiuliza haujui, roho ya maarifa inaingia ndani yako. Oh, kuna vitu fulani ulikuwa unajiuliza, huyu mtu nikamshauri namna gani? Roho ya ushauri inaingia ndani yako. Maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Ropo sokota repa papa, sio tu roho moja, maana kuna roho nyingi za Mungu zinaingia kwa sauti ambayo imebeba jambo la kimungu. Kuna roho za Mungu zinaingia. Kuna roho nyingine inaingia kushindana na mitaala ndani yako. Kuna roho nyingine inaingia kushindana na uchawi ndani yako. Kuna roho nyingine inaingia kushindana na magonjwa ndani yako. Kuna roho nyingine inaingia kushindana na roho ya mauti ndani yako. Kuna roho nyingine inaingia kushindana na chochote ambacho kinashindana na elimu yako. Kuna roho nyingine ambayo inaingia rapapapapa, inashindana na roho za mizimu ndani yako. Maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Sheria na bakata. Anaposema ni uzima, maana yake kila palipo na ufu Bwana anaachilia uzima. Neno la Mungu li hai, li hai. Huo uhai sasa ndio huo Bwana anapoweka neno ndani yako. Na ndio maana nikiomba Bwana akishanipa uhakika wa neno, akiliweka ndani, kwa kweli sina hofu juu ya kitu chochote kile. Maana najua kama ni watu kufunguliwa, watafunguliwa. Iwe kwa njia ya kusikia. Yaani unasikia kama hivi, kama ulikuwa una ugonjwa, ugonjwa unatoweka. Unasikia kama hivi, kuna mazingira ulifika point ya ukata tamaa, ukata tamaa kunaondoka. Kuna mazingira ulifika kama unasikia kichwa kinauma isivyo kawaida, yani kichwa kinaondoka. Yesu alipokuwa anaongea, ikaonekana anaongea kama mtu mwenye mamlaka. Nimekuambia mamlaka, mtu mwenye amri, maana yake katika kuongea kwake anaongea kama mtu anayetaka kitu fulani kitokee. Haya maneno unapoyasikia, kwa sababu ndani yana influence ya Mungu, yatataka kinachotaka kitokee. Sema amina. Kuna roho lazima zipigwe ndani yako zinazotakiwa zidundwe. Sema amina. Kuna magonjwa yanatakiwa yaondoke ndani yako, kama hayo magonjwa yanatakiwa yaondoke wakati huu. Ndio. Kuna mengine wewe mwenyewe unaweza ukawa ni chanzo kuyafanya asiondoke wakati. Maana nimesema yanayotakiwa yaondoke wakati huu. Sasa usiyape nafasi magonjwa yaendelee kukaa ndani yako. Maana kuna mtu tatizo alilonalo yeye amelitaka liendelee kukaa. Mungu kila wakati anakuja kwa namna moja au nyingine atake kumtoa kwenye hilo tatizo.
Yeye ndiye amekuwa mtu wa kwanza kukimbia. Kivipi mtumishi? Unaweza kuwa unakimbia mara nyingi, Yesu anataka kusaidia, wewe unakimbia. Kuna sindano zingine zinaachiliwa, unazipunch huko. Nasema hii hainihusu, inamhusu mama Mwakajani. Hii hainihusu, inamhusu fulani pale. Unapitwa. Sema amina. Sema amina. Endelea kusoma, twende twende. Maana neno la Mungu li hai Tena lina nguvu.
li hai, tena lina nguvu.
Sifa nyingine ya neno la Mungu anasema lina nguvu. Sema lina nguvu. Sema lina nguvu. Sema lina nguvu. Sema lina nguvu. Ukienda kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 20, Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20, anasema ufalme wa Mungu si katika neno bali ni katika nguvu. Ufalme wa Mungu si katika neno. Maana yake Mungu hayupo interested sana na watu wanaoongea sana. Hafurahishwi na watu wanaoongea ongea kawaida. Hafurahishwi na watu wanaoongea kama watu wasio na mamlaka. Anafurahishwa na watu ambao mara nyingi wanapokuwa wanaongea habari zake wanaongea kama watu wenye mamlaka. Na kama utaongea kama mtu mwenye mamlaka, neno la Mungu lazima litaambatana na nguvu. Yaani neno la Mungu lazima litaambatana, huwezi kulitenga neno la Mungu na nguvu. Narudia tena, huwezi kulitenga neno la Mungu na nguvu. Ukisoma version za Kiingereza maeneo mengine pale neno nguvu wanasema manifestation. Yaani huwezi kulitenga neno la Mungu na madhihirisho au maonesho. Kwenye maonesho wengine ndio panaita kitendawili. Maonesho, yani Mungu akisema anaponya, neno linataka watu tuone wanaponya. Yaani Mungu ndiye ametaka liwe hivyo. Hata ile kwamba Bwana atakuponya huko kwa nyumbani. Sasa Biblia inasema ufalme wa Mungu si katika neno. Maana yake Mungu anataka vitu vionekane anavyozungumza. Yaani sio tufarijiane Bwana anaponya, atakuponya hata huko nyumbani. Sawa, lini kwa yani Mungu yeye hapa haponyi hapa. Ataponyia tu watu nyumbani. Bwana anaponya taratibu. Sio hivyo. Sasa Mungu yuko hivi. Ukimpokea Mungu wa hivyo, atatembea na wewe kwa hivyo. Leo unahubiri tu dakika 30 unasema Bwana aende pamoja na ninyi ili neno tayari mmeponywa. Kuna vitu vingine tunasingizia hata tunamsingizia hata Mungu. Tukija kuanza kufanya mikutano na wewe ambaye yamkini Bwana anakuandaa kuja kuwa mwinjilisti mkubwa ambaye unatoka kwenye mafunzo ya Apostle Michael, uache kabisa uongo. Ile kusema eti unajua mimi ni mwinjilisti. Bwana mimi hata dakika 20 tu 15 ngoma inatoboa hii inatosha. Acha uongo huo. Eti mimi mhubiri ndio nakuja nadanganya watu eti dakika 20 tu zinatosha. Nitakuja nitamwaga zege siku ya kwanza. Kama ni risali moja na dakika 20 ni masaa nitahubiri, kwa sababu huo ni mkutano ambao watu wanatakiwa wasikie neno, sio kwaya. Kwaya tuna uwezo tukaandaa kongamano la kusifu na kuabudu, tukaburudika, tukarusha miguu. Sasa utaona mikutano mingi wametumia kuimba masaa 2.5. Mhubiri naye anakuja anaanza uongo. Bwana hata dakika 20 tu zinatosha, 15 zinatosha. Soma kaandiko kamoja, anatupa Biblia huko, anaanza kuporomoka. Sio mimi. Biblia tutasoma na maandiko tutasoma. Watu wasiokoke kwa kutishiwa jehanamu. Siku hizi watu wengi wanaokoka alitishiwa jehanamu. Na kuhubiri kwa namna hiyo ni namna tunavyoweza kujitahidi kutuni pia sauti.
Isikiliza. Hizi ni siku za mwisho. Yesu anarudi.
Ni kweli hizi ni nyakati za mwisho. True. Yesu anafanya nini? Anakaribia kurudi. Lakini watu wafundishwe neno muda wa kutosha. Kama ni mkutano, tunataka watu wawe na maarifa ya Mungu, wasiokoke kwa kutishwa, wasitishwe, wasiogopeshwe. Mtu asiokoke kwa kuogopeshwa.
Aokoe kwa sababu amempenda Yesu, amependa maneno yake. Yesu sio ni mpenzi wetu? Anapoongea mwache aongee sana mpaka ifike point nielewe maneno. Aongee vya kutosha mpaka nielewe. Sema amen. Boaz Duncan anaabudu, anaimba masaa hata 9. Akianza saa 4 wengine mtaondoka mpaka ngoma kuna kucha, wanaimba. Sema amina. Sasa akija naye akitukuta tunahubiri, atuache naye tuhubiri, atupe muda wa kutosha wa kuhubiri. Neno la Mungu lina nguvu. Sema lina nguvu. Sema lina nguvu. Sema lina nguvu. Kipengele cha mwisho cha kumalizia siku ya leo, anasema neno la Mungu pia ni nini? Anasema tena lina ukali kuliko upanga. Maana yake kumbe halifanani na upanga, ila linaweza likaelekeana, ila lenyewe ni zaidi ya nini? Maana anasema ni kali kuliko, ni kali kuliko. Ndio ile unaongea mahali fulani maneno fulani, whether umeandika yale maneno, mtu anayasoma anasema hapa haya maneno sio ya kawaida. Kuna mahali fulani wamewahi kunitaka document fulani, nikaiandika, nilitulia, nikaipulizia na pumzi ya Roho Mtakatifu yule aliyezidi kwenye kiwango kile cha kirevi kile cha kawaida, nikapulizia. Baada ya hapo sasa kilichotokea, waliposoma yale maandishi wakanipigia simu, ngoja tuangalie huyu ni mtu wa namna gani. Lakini baada ya hapo pia ikabidi niitwe wamwangalie aliyekuwa anaandika yale maandiko au yale maandishi ni mtu wa namna gani. Ngoja nikwambie, kama tutafanikiwa kutembea na vile ambavyo Mungu anataka tutembee, hakuna mahali tutashinda.